Kila mtu kapotea huyo. Huyu ndio Feisal tunaambia ni bonge ya mchezaji na itafanya figisu zoezi msimu ujao tu ya Simba.
Pengine ulikuwa unasikia mara kadhaa Dr. Jamaa anasema mara kadhaa mashabiki wa Yanga wakisema refa, refa. Kwa maana hiyo refa ni kachagiza ushindi huu.
Tena leo katika watu ambao wamewabeba leo Yanga wamebebwa sana. Wamebebwa mno na refarii. Kipre Jela, Kipre Junior amechezewa alafu zaidi ya mara tatu. Amebuswa na mchezaji wa zaidi ya mara tatu. Ilikuwa kuna uwezo wa kupata red card leo. Refarii ameweza kuzuia, hajatoa red card. Maamuzi mengi amewafavor Yanga kuliko Azam. Azam amenyongwa sana leo. Na leo alikuwa anaweza kushinda goli karibia 4. Yaani kwa Yanga, kwa Azam hii ilikuwa anaweza kumpiga Azam karibia goli 4 mpaka 5. Ni kwa sababu tu wameweza kumdestroy Yahya Zayd. Yahya Zayd ni man lover show. Yaani kuna quick transition kutoka katikati. Tunasema tunazungumzia phase ya transition to attacking. Very quick, ana react haraka akiwa hana mpira, ana react haraka akiwa anashambulia. Kuna eneo la juu, very fantastic. Unaona namna ambavyo.
Wanakwenda kuwashtukiza Dar es Salaam Young Africans. Ukiangalia magoli yote mawili ambayo Yanga wamefunga, goli lilofungwa na Clement Mzize, ukiangalia goli ambalo limefungwa na Sila, ni magoli ambayo yanakuwa ni makosa madogo madogo ya mabackline, ulinzi, marking yao ilikuwa ni mbovu. Kwa hiyo naweza nikasema mechi ya leo hasa ilikuwa inakwenda kuamuliwa kwenye maeneo ya kiungo. Ukiangalia sababu ambayo imefanyika ya Pacome imekwenda kuharibu, imeenda kuharibu mfumo mzima wa Dar es Salaam Young Africans, na wachezaji pia wakawa hawakutegemea ile injury ambayo wameipata Pacome. Mwisho wa siku Azam wanatoka uwanjani full time, wanatoka uwanjani kudeserve katika mechi ya leo point 3 na magoli mawili hivyo.
Unadhani pengo la Aucho pengine na Pacome limesababisha labda Yanga kupoteza mchezo?
Mimi naweza nikasema kwa Pacome na Aucho. Yeah, sehemu ambayo kwamba mimi naona leo battle ilikuwa kubwa sana kwenye midfield. Ukiangalia Azam walikuwa wako vizuri sana. Lakini mimi nilikuwa najua kabisa kwamba watakuja kucompete viungo wakina Yahya Zayd, wakina Feisal Salum, wakina Msindo. Nilikuwa najua kabisa hii issue itakuja kutokea, ushindani mkubwa zaidi utatokea kwa maeneo ya kiungo, na mwisho wa siku sabu ambayo sio ya kiufundi inakuja kufanyika. Pacome anakuja kutoka ambaye ndo nasema ndo ufunguo katika kwenye striking ya ushambuliaji ambao huwa anakwenda kusaidiana vizuri pale na Max Nzengeli pamoja na Aziz Ki. Inakuwa yeye ametoka wakati mfumo approach ya kocha Gamondi ilikuwa inakwenda kufanya kazi na yeye ametoka. Kwa hiyo lazima wachezaji watakuwa wanajitafuta. Mwisho wa siku Yanga amepoteza. Mimi naamini kabisa kwamba kwa performance ya leo Azam walikuwa na deserve kupata matokeo.
Watu wengi wanaona kama mbili kichwani, ndio maana haba alikuwa anacheza kawaida.
Lazima mtu ukubali matokeo kwamba hii leo approach ya Dabo ilikuwa ni nzuri zaidi ya Gamondi. Lazima watu wakubali matokeo kama haya kwamba Yanga ni timu ambayo kwamba ni timu kubwa na kila mtu alikuwa anafahamu kwamba performance, hasa mtu kama mimi nakiri kwamba Yanga ina performance nzuri sana katika mwendelezo wake, lakini mwisho wa siku lazima umsifu kocha ambaye amekuja na plani ambayo inakwenda kumpita yule ambaye tunasema kwamba ni mzuri zaidi. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima tukubali Dabo ni kwa mechi ya leo alikuwa amedeserve kupata point 3 na magoli mawili. Yep.
Ukiangalia mbio za ubingwa pengine Simba, Azam, Yanga, bado Yanga ana nafasi.
Kupoteza mechi ya leo sio kwamba labda ameweza kushindwa au labda Simba anaweza akashindwa ubingwa. Hapana, nafasi iko wazi kwa Azam, Yanga.